Let's talk about the Deputy President William Ruto, who now says he is focused on instituting robust legal and financial policies to foster the growth of micro, small and medium enterprises. Now, the Deputy President said by supporting SMEs, 80% of Kenyans who rely on income from small businesses will be economically empowered. Ruto said he will make funds available to small businesses and business owners through their cooperative societies at low interest rates to protect them from Shylocks.
Kabla hatujaongea vile tutagawana mamlaka kule juu, lazima kwanza tuongee vile biashara ya mtu mdogo anaweza kusaidika, asipigwe na jua, asiumizwe na mvua, asifukuzwe na askari, asihangaishwe na Shylock, wasihangaishwe na mambo ya Fuliza. Tuwe na pesa ya serikali ya kusaidia wafanyabiashara wadogo kwa sacco ama kwa cooperative yao. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu hiyo ndio biashara kubwa inaendelea Kenya. 80%, asilimia 80 ya Kenya wanafanya biashara hizo ndogo ndogo, inaitwa micro, small and medium enterprises. Pale ndio kuna biashara asilimia 80. Na hawa watu hawana mbinu, hawajapangiwa ile infrastructure ya vile watafanya biashara yao bila ya kuumizwa na jua ama mvua. Hawajapangiwa legal regime, sheria ambayo italinda biashara ya kila mtu.
Away from that to some report from